Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote Jumapili kwenye ibada.
Funguka, funguliwa. Ya pili, funguka, funguka, funguka. Ya tatu, funguka, funguka. Tupa moto juu, tupa moto juu. Ya nne, ya tano, rabaka. Ya sita, ndio hiyo unafunguliwa. Ya saba unafunguliwa. Ndio hiyo kazi ya mikono. Tumbo lako inafunguliwa, ndoa yako inafunguliwa, maisha yako inafunguliwa, ndio inafunguliwa. Funguliwa sasa.
Je, ni kiwango gani Mungu alikuweka kwa maisha yako? Ni kiwango gani Mungu alikuweka? Ni kiwango ya aina gani? Mungu alikuweka kiwango gani? Tukirudi nyuma kidogo, Mungu ameweka mwanadamu kwa kiwango gani? Tunaona Genesis, Mungu anamwambia mwanadamu, nimekuweka hapa utawale samaki za baharini, ndege wa angani na wanyama wote na vitu vyote na katika ardhi. Lakini ni nini ilitoa mwanadamu kwa kuwa mtawala akaingia kutawaliwa? Kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa kutawala. Tunapozungumza kuhusu kutawala, tunazungumza kuhusu utawala wa vitu vyote: utawala wa fedha, utawala wa watu, utawala wa uongozi na utawala wa kila kitu. Na ndio maana unahitaji kuelewa mipango ya Mungu kwako. Si lazima uwe mkia, anatamani uwe kichwa. Na hata maandiko inasema Deuteronomy, tasoma pale Deuteronomy 28 inasema nimekuweka kuwa kichwa wala sio mkia. Ni nini ilitendeka kwa mtu uanze kuwa mkia? Na maandiko inasema utakuwa juu tu au utakuwa chini. Katika mambo ambaye uko naye unaona kama uko juu. Katika shughuli unazopitia unaona kama uko juu. Basi Jumapili hii ni baada yetu ya ku raise the standard, kuinua viwango vingine. Unapofanyiwa ibada ya kuinua kiwango, kuna watu wataishi kwa kiwango tofauti katika anga yako. Kuna watu wataishi kwa kiwango cha juu. Kuna watu wataishi kwa kiwango cha kifedha. Kuna watu wataishi katika kiwango cha manyumba. Kuna mtu alikuja mfano Nairobi, lakini haujawahi enda kiwango kingine. Mshahara yako ni ile kiwango cha 10,000. Kiwango ukiinuka, kuna watu waliekewa limit, wakasema hautapita kiwango cha 1 million, hautapita kiwango cha 100,000, hautapita kiwango cha 50,000, hautapita kiwango cha E, hautapita kiwango cha gari E. Kwa hivyo lazima Sunday tupasue hiyo anga, tupate anga tofauti ya ku raise the standard.
Leo Bwana anakupa kazi nyingine. Utapata kazi ambaye wewe ndio utatawala. Weka biashara kwa jina la Yesu. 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 Weka kazi yako.
Kanisa letu liko Nairobi Building, ghorofa la 7, opposite na Wakulima House, karibu na Marikiti Market. Usikose Jumapili hii.
Ona mwenzako karibu na achezi, automatically majibu ni kwamba amerokwa. Wapi shangwe na vigelegele